Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Leo hii nitapenda kuzizungumzia njia kuu sita za kupata pesa. Njia kwanza ni njia ya kulisi. Watu wengi wamekuwa wakipata pesa, hasasa Waarabu na wenzetu wazungu wamekuwa wakipata pesa kwa kulisi. Yaani wanazaliwa na kutoa wazazi wao wakiwa na pesa nyingi, wakiwa na mali nyingi. So moja kwa moja mtoto analisishwa. Alafu bahati nzuri au bahati mbaya, hawa matajiri huwa hawana watoto wengi, unaweza kukutana na watoto wawili au watatu. Kwa wanapokuwa wanakuta tayari mali zipo, kwa wenyewe tu kazi yao inakuwa ni kulisi. Lakini njia pili ya kupata pesa ni kugeuza mali au rasilimali ulizonazo kuzifanya zikawa pesa. Njia hii mfano labda una mashamba, una viwanja, una magari au una rasilimali nyingine nyingi tu, unaziuza, unapata pesa. Lakini pia njia tatu ni njia ya kufanya kazi. Yaani unatumia muda wako na nguvu zako kujiingizia pesa. Njia hii Waafrika wengi ndio tunaitumia. Tunatumia nguvu zetu na muda wetu kuingiza kipato kwa wingi. Sana sana familia za kimaskini, watoto waliozaliwa katika familia za kimaskini ndio huwa wanatumia njia hizi ili kupata pesa. Lakini njia ya nne ni njia ya kutumia kipaji ulichozaliwa nacho. Njia hii ni wachache wamefanikiwa kuingiza pesa kupitia njia hii, kwa sababu Waafrika tulio wengi vipaji vyetu vinakufa na vinapotea bure tu, hakuna anayevithamini wala hakuna anayevikuza vipaji vyetu. So ni wachache sana ambao wananufaika au wanaopata pesa kupitia vipaji vyao. Miongoni mwa watu ambao wamenufaika kupitia vipaji vyao tunamuona Diamond Platnumz, tunamuona Alikiba, tunaona Harmonize na wengine wengine wengi wanapata pesa kupitia vipaji vyao. Lakini pia njia tano ni kutafuta ujuzi na huo ujuzi ukaugeuza kuwa pesa. Mfano, unajifunza namna ya kupiga picha, unajifunza namna ya kujenga nyumba, unajifunza fani mbalimbali, yani unatafuta ujuzi mbalimbali, halafu unatumia huo ujuzi kukupatia kipato. Lakini pia njia sita ni njia ya biashara. Unafanya biashara, unaingiza pesa. Njia hii pia ndiyo imekuwa ikiwainua watu wengi sana. Tunaona wakina Mo Dewji, wakina Bakhresa wamekuwa wakifanya biashara na kuendelea kujipatia pesa nyingi na kuendelea kukuza kipato chao kila siku. Nachokushauri na wewe tumia njia hii ya biashara ili uweze kuingiza pesa na uweze kutajirika.